Kusaidiana katika zoezi hili la kuaga, la kushusha miili kwa ajili ya kuipanga hapo na kuanza itifaki zingine za kawaida. Kama nilivyokuambia, zoezi hili linasimamiwa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, ambaye sambamba kabisa namuona katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro yupo naye pale, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro yupo, mkuu wa wilaya wa Moshi yupo. Kwa hiyo kwa ajili ya zoezi hili linaendelea kama nilivyokuambia, ndugu mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya hafla maalum kwa ajili ya kuwaaga ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki kwenye tukio lile lililotokea siku ya Januari, Julai, Februari mosi. Miili hapo inapelekwa. Okay. Haya, zoezi linazidi kuendelea hapa. Simanzi ikiwa imetanda katika eneo hili, simanzi imetanda na brass band ya polisi ikiwa inahanikiza. Haya, ndugu mtazamaji wa TBC1, zoezi la kushusha miili inaendelea hapa kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Moshi kwa ajili ya kwa hiyo inaendelea hapo punde tu hivi zoezi letu hili litaanza kama nilivyokuambia. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira anaongoza zoezi hilo, na taarifa zinasema kwamba miili iliyokuja hapa ni miili 18 ambayo ndio itaagwa hapa. Baada hapo itachukuliwa na ndugu zao tayari kwenda kwa shughuli ya maziko itakayofanyika huko ambako wamepanga. Kama nilivyosema, kuna wengine wa hapa Moshi, kuna wengine wa Arusha na wengine wa Manyara, na ndio watu kutoka sehemu mbalimbali mkoa wa Kaskazini walikuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria hiyo maombezi yaliyofanywa hapa katika uwanja wa Majengo. Ya, zoezi linaendelea, bado linaendelea zoezi la kushusha miili. Wakishashusha miili yote ndipo zoezi itifaki rasmi itaanza. Sasa hizi miili bado askari polisi wakishirikiana na scout bado wanafanya ili wanaendesha ile zoezi la kushusha hii miili. Ya Elvina Daniel, naona pale kwa mbali, naona msalaba umeandikwa Elvina Daniel Kisaka, ya mzaliwa mwaka 27 mwezi wa 5 mwaka 52, ambao ndio jeneza lake bado Shushwa, sio kuna majadiliano gani pale na dada yule pale ameshika ule msalaba. Oh, tayari naona kama maeneo yamejaa. Sasa sijui hawakuwa na hawakuweza, lakini naona sogezwa pale. Bado nimekwambia bado jeneza moja lipo ndani ya gari na askari polisi wako pale wakishauriana na kushirikiana na askari polisi pamoja na scout nini wafanye. Na kama nilivyokuambia mawingu unaona yameanza. Tuombe Mungu kwamba mvua hii iweze kutuvumilia, tumalize salama ili zoezi letu bila tatizo lolote, bila mvua kuja, kwa sababu eneo hili lina watu wengi, lakini maturubai ambayo yamewekwa hapa ni machache, ambayo na hakika hayawezi kukidhi idadi ya watu ambao tupo hapa. Na simanzi imetanda kama unaona kwa mbele kabisa huko kwenye ile mbele nyuma ile msalaba ulioshika ule binti ndiko walikokaa wafiwa. Alafu upande wa kulia wa ile turubai ndio wamekaa viongozi wa dini mbalimbali ambao wako wamekuja hapa kwa ajili ya kuongoza kuna kushuhudia na kuaga. Nakumbuka kutakuwa na dua na sala itaongozwa na viongozi wa dini mbalimbali. Baadhi ya watu ambao watazungumza kwa mujibu wa ratiba ambayo ninayo hapa kwa haraka haraka, mtazamaji wa TBC1, nikiangalia hapa kuna utambulisho ambao utafanywa na DC wa wilaya ya Moshi, Kipwa Rioba, alafu historia fupi ya tukio RPC Hamdun yuko hapa ambaye pia tulikuwa naye kule kwenye hospitali ya Mawenzi, alafu dua na sala kutoka kwa viongozi wa dini, mashehe na wachungaji na mapadri tayari wako hapa, alafu neno kutoka kwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira, alafu kuaga miili ya marehemu, neno la shukurani kutoka kwa mwakilishi wa familia, ndugu jamaa na marafiki kuchukua miili ya marehemu kwa ajili ya maziko, ambao kwa mujibu wa ratiba ya awali ilikuwa inaonyesha zoezi hilo lingekamilika saa 7:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa hivi zoezi limechelewa mno kwanza, limeanza saa 7 dakika 38. Sasa hivi saa 7 dakika 38. Saa 7 dakika 38 hivi sasa, kwanza miili hii inashushwa, bado itifaki zingine zote hazijafuatwa, kwa najua inaweza kutuchukua hapa muda mrefu kidogo. Ya zoezi